Dunia haishi vituko. Kila kunapokucha tunasikia habari mbalimbali juu ya vitu tofauti tofauti ambavyo vinashangaza na vinaweza vikakuacha na maswali ambayo utakosa majibu yake. Nimesema hivi kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku leo. Hichi ni kisa kinachomhusisha mzee mmoja mwenye umri wa miaka 67 kutoka nchini Japani ambaye alipiga simu kituo cha polisi mara 2000 na kila akipiga simu kwenye namba ya emergency ikipokelewa, anayoyazungumza yeye ni kuwatukana tu polisi, na amekuwa akiwarushia maneno mengi kweli kweli. Kila akipata nafasi anapiga simu hadi akafikisha mara 2000. Lakini Waswahili wanasema kwamba hakuna lenye mwanzo ambalo lingekosa mwisho, na mwisho ndio uliokuja kumkuta mzee huyu mwezi wa 10 tarehe 8 alitiwa nguvuni, maana polisi walichoka sana kupokea simu yake na kusikiliza lawama zake na akiwatukana kweli kweli. Walipofika pale wakaivamia nyumba yake na wakamtia nguvuni na kupelekwa kujibu mashtaka yeyote ambayo alikuwa akiyafanya, kuwapigia simu polisi kila siku, na akipiga simu anawatukana. Bora angekuwa anapiga simu na hasemi kitu chochote, lakini mzee huyu amekuwa akipiga simu na kuwatukana, na maneno ambayo amekuwa akiwatukana polisi ni wezi wa ushuru. Yaani akiwa anamaanisha polisi wana rushwa. Wakati fulani akipiga simu anasema wana kila sababu ya kufukuzwa kazi. Wakati fulani pia akipiga simu anasema hawatendi haki. Kwa hiyo amekuwa ni mzee ni msumbufu sana kwenye namba ya emergency kila wakati anapiga, na walipopiga hesabu wakagundua kwamba mzee huyu amepiga simu zaidi ya mara 2000 kwenye kituo cha polisi. Na kwa mara ya kwanza alianza kupiga mwezi wa 9 tarehe 30 mpaka walipokuja kumtia nguvuni tarehe 8 mwezi wa 10. Na hii ukipiga hesabu ni kama wiki moja na siku kadhaa hivi. Mzee kazi yake ilikuwa ni kupiga simu tu na kuwatukana polisi, ndicho ambacho alikuwa akikifanya. Lakini mwisho wake umefika mpaka hivi sasa napokusimulia kisa hichi, mzee yuko mikononi mwa polisi kwa ajili ya kujibia mashtaka kwa usumbufu ambao yeye alikuwa akiufanya dhidi ya kituo cha polisi nchini Japani. Una lipi la kusema? Mtaani kwako kuna wazee waliopinda kama mzee huyu? Asante, tegemea kuiona comment.